TV tukiwa hapa Makunda, wilaya ya Iramba, mkoani Singida. Hapa niko na mjumbe wa kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii. Atatuambia leo hii anajisikiaje kufika Iramba kwa ajili ya kukabidhi mikopo. Karibu sana, utajitambulisha jina lako na kisha tutaendelea. Heshima yako mheshimiwa.
Nashukuru sana, si jambo.
Naam. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Happiness Ngwando, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii ambayo ndani yake tunaisimamia Wizara ya Vijana ya Mheshimiwa Waziri Nanauka.
Naam. Yes. Okay, labda mapokeo ya siku ya leo unayaonaje hapa Singida?
Mapokezi yamekuwa makubwa, mmetuchanganya, tumefurahi tulivyoona watu wengi, tukasema kwanza tumejifunza kitu. Mimi kama mbunge wa mkoa mwingine nimejifunza kuwa watu wa Iramba wana nidhamu, wanapenda wageni pia. Kwa hiyo tumefurahi, shughuli ni watu na watu tumewakuta.
Takriban shilingi milioni 363 zinawanufaisha vijana sasa. Labda wewe una lipi la kuambia vijana wa mkoa wa Singida baada ya kupata hizi pesa?
Kwanza moja kwa moja nimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuiandaa hii wizara ambayo inajitegemea ambayo waziri wake ni Nanauka. Vijana huwa hatupendi kona kona, vijana hatupendi usumbufu. Kwa hiyo vijana hatupendi kama unavyoona hapa tunasema kauli mbiu yake anasema punguza itifaki tukutane site. Kwa hiyo kwanza kwa kumteua Waziri Nanauka imetusaidia sana, vijana wengi wamepata mwamko. Lakini kitu nilichojifunza baada ya kuingia hapa Singida nikakuta vijana wenyewe kwanza wana mwamko kabla hawajalia, unakuta tayari wameshaanza. Hakuna kitu kizuri kama kijana unakuta mtu ameshaanza kutambaa hivi, anaonyesha njia, anataka kwenda huku. Kwa hiyo nimefurahi sana nilichojifunza hapa na kipeleka kwetu mkoa wa Ruvuma, kwa vijana wa Singida wameonyesha njia. Yaani hali ni mbaya, lakini wanaendelea kutambaa, wanapambana. Kwa hiyo unavyofika unakuta tayari wameshaweka structure, wewe unapita nao, kwa sababu kwenye swala la fedha, fedha sio lele mama, fedha haihitaji huruma. Kama wewe hujajiwekea mazingira ya kuitamani hiyo pesa, hamna mtu anaweza akakupa hela, inatafutwa. Kwa hiyo vijana wa Singida wameitafuta pesa, imewafikia na tumeiona.
Okay, kama kamati sasa mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na fursa mbalimbali zinazopatikana katika nchi ya Tanzania?
Sisi tumejipanga vizuri, hata yanayofanyika leo ni sisi tuliongea toka tunaingia Januari, tunataka vijana wa kijijini huko Makunda tukawaone na tumefikia, yani wamesikia na wamefika. Kwa hiyo hichi ndio tulikuwa tunakitaka. Waziri leo angekuwa mwingine angeitia watu Singida na habari ingeisha, lakini tumetembea milima na mabonde, tumewafuata vijana wa Makunda, tuko Iramba leo. Kwa hiyo hiki ndio tunakitaka kwa nchi nzima. Kwa hiyo na sisi pia kwenye upande wa kujipanga kuwapa elimu watu hawa, tumeiambia wizara wawape watu elimu. Hakuna mtu hawezi, hata gari ambaye ajui ataliangusha, lakini akifundishwa ataendesha gari. Kwa hiyo tunaamini elimu itaendelea kutolewa na sisi tunaendelea kama wawakilishi wao kuwasemea, na tunasema na tunapanda juu ya meza.
Kwa kutamatisha sasa, neno lako sasa kwa vijana baada ya kupata mikopo kuhusiana na matumizi mazuri ya mikopo, lakini katika urejeshaji ni lipi?
Ndio. Mimi niendelee kuwasihi, hela haiji mara mbili. Leo wamepata vijana hawa na vijana wote wa nchi nzima ambao wanapata mikopo hii, hela ikipotea hairudi kirahisi. Kwa hiyo wapunguze tamaa, wapunguze matumizi yasiyo na lazima. Unaona kama sisi upande wa wanawake unakuta una viatu vitatu unataka na cha sita wakati viatu unavyo. Kwa hiyo ni kupunguza vitu. Mimi nakumbuka siku moja niwape tu shuhuda mdogo. Nilikuwa benki nataka na mimi mkopo, lakini kijana aliyekuwepo pale akaulizwa vipi unaendeleaje? Akasema angalau sasa hivi hata soda nakunywa. Yaani alikuwa hata soda anajibana, kila hela anaiogopa kuitumia. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania ambao wanapata hizi fursa za mikopo, kama umepata fursa iogope hela. Hata iwe na milioni 10 sasa hivi, ukiamua ishe sasa hivi inaisha, ukiamua ikae hadi mwezi wa 10 inakaa. Kwa hiyo ni kupunguza matumizi yasiyo na lazima. Kila hela ogopa kutoa, wewe tamani kuingiza kuliko kuitoa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa SNADAREAL TV, leo hii niko hapa Makunda, halmashauri ya wilaya ya Iramba mkoani Singida kwa ajili ya kuletea updates mbalimbali ambapo waziri wa ofisi ya Rais maendeleo ya vijana Joel Arthur Nanauka yuko mahali hapa kwa ajili ya kukabidhi mkopo kwa vijana. Takriban shilingi milioni 363 zimekabidhiwa kwa ajili ya kunufaisha vijana wa mkoa wa Singida. Mimi ni John Hassan, ripota kwa nguvu wa SNADAREAL TV. Asante.